I, Hassan Ali Joho.
Mawaziri wapya wanapotarajiwa kuchukua usukani, wakazi wa kaunti ya Siaya wametoa wito kwa mawaziri wapya, hasa wale kutoka eneo la Nyanza, kuchukua majukumu yao kwa umakini na kuwa viongozi bora ili kuleta mabadiliko kwa manufaa ya wananchi.
And I want to appeal to the people appointed as leaders from Luo Nyanza. Please, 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 this is not the time to play politics with leadership. It is the time to rise up and show your leadership.
Susan Odhiambo alisisitiza kuwa maisha ya vijana waliopoteza maisha yao katika maandamano haikuwa ya bure, akiongeza kuwa wananchi wanatarajia uongozi tofauti na uliokuwepo hapo awali. Odhiambo aliwataka mawaziri wa serikali kuzingatia umoja na kujiepusha na siasa chafu.
It is time to rise above ego. It is time to rise above your so-called expertise. Let the people see change because you came in. These children should not die in vain. Their blood should not die, should not go in vain. Show us what you are made of.
We want to see leaders, not just politicians and those who beat their chest that they have achieved.
David Onyango Audi alimwomba gavana wa kaunti hiyo James Orengo kutia bidii katika utendakazi wake ili wakazi wa eneo hilo wahisi uwepo wa utawala wake. Alilalamikia kiwango kidogo cha utekelezaji wa miradi na maendeleo katika kaunti hiyo na kusisitiza haja ya kuchukua hatua za haraka ili kurekebisha hali hiyo.
We want governor to know that Siaya people are yearning for development. They are waiting for you. You should change their lives. Compare notes in terms of projects absorption, rate of projects absorption, especially at the ward level. What happened during Rasanga's tenure and your tenure? Where is the problem? That would help you at least make a difference.
James Mwangi, Undugu TV.